Na ndio ukaona wamefungukiwa katika maisha. Siri kubwa hiyo. Kwa nini? Kwa kutekeleza hii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salah. Mtume sallallahu alayhi wasallam amrishwa, waamrishe jamaa zako kutekeleza swala. Si jambo la khiari, ni jambo la lazima. Na ukishakuwa umeshikamana na sala, wastabir alaiha, uwe na subra na kuswali. Wewe kumwamrisha mke wako kuswali ni wajib, si sunna. Wewe kama mume ni mas'ul katika nyumba yako, utaulizwa mke wako ikiwa haswali, watoto wako nyumbani wasiposwali, utaulizwa ndugu Muislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kusema wa'mur ahlaka bis-sala, waamrishe jamaa zako kuswali, ni kwamba hii ni amri ya wajibu, si masala kwamba ni khiari, ukitaka utamwamrisha. La, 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 ni amri ya wajibu. Kisa kimoja kimetokea. Mwanamume mmoja alipata mtihani ya mwanamke ambaye kwamba ni tarikatu sala, hapendi mambo ya sala, ya ibadati. Yeye kwa ufupi, ibada kwa jumla haziko kwenye mudi yake. Basi yule mume kutaka kumtia kwenye laini mke wake aingie kwenye ibada, aingie kwenye sala, akamwahidi, akamwambia mume wake, mume akamwambia mke wake, kila sala utakayoisali katika sala za faradhi nitakulipa shilingi 1000. Hiyo ni ahadi mwanamume ampatia mkewe, amwambia kila sala utakayoiswali ya faradhi nitakulipa shilingi 1000. Kwa hiyo ikiwa atasali sala 5 kwa siku, ina maana atakuwa na shilingi ngapi? 5000. Lakini katika makubaliano ni kwamba watalipana wiki mpaka wiki. Basi yule mke kuona hivyo, na hakuna kiumbe anayependa pesa kama mwanamke, akaona hii pesa ya haraka, si kuswali tu bana, akawa yaswali kwa nia ya kupata zile pesa. Na yule mume amwamrisha mke wake, amwambia vile kuswali na kumlipa. Kwa nini? Kwa sababu ya kumzoezesha. Baada ya wiki moja yule mke akaenda akadai pesa yake kwa yule mume, akamwambia bana, mimi nishamaliza wiki moja, alhamdulillah, hakuna kipindi kimenipita, na bali baadhi ya vipindi umeshuhudia wewe mwenyewe. Kwa hiyo yule mume akamwambia hapana, akakataa kumlipa. Akamwambia sala si lazima nikulipe bana, mimi nilikwambia ili uweze uzoee katika ibada ya sala. Kwa hiyo sasa hivi ukishazoea, endelea wewe msalia Mungu bana. Yule mke bana akarudi katika ile ile hali yake, akamwambia mimi nilijua mume mbakhili bana, ndio maana ikawa nasali bila udhu. Mimi nilijua hutonilipa, ndio maana hata kila nikisali mimi hata sina tabu ya kutia udhu, mimi uswali tu kwa nataka hiyo alfu. Angalia mtihani ndugu Waislamu, sala ni jambo zito sana, ikhwatal iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mwanamke atakapotekeleza haya mambo manne, basi pepo ishafunguliwa milango bado kuingia. Jambo la kwanza ni nini? Idha sallat khamsaha, atakaposali sala zake tano kama inavyotakiwa na ilivyoelezwa katika sheria. Wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani. Mwanamke atakaposali sala tano na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama inavyotakiwa, wahafidhat farjaha, akaihifadhi tupu yake. Hifdhul furuj, ikhwatal iman, si jambo zito, si jambo jepesi, ni jambo zito sana. Ziko sampuli nyingi. Mwanamke hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wahafidhat farjaha, akahifadhi tupu yake huyu mwanamke, kwa sababu wengi labda waweza kudhania kwamba farjul mar'a ni ile inayokusudiwa yenye kuleta natija ya watoto, lakini mwanamke ni farji au ni aura. Alfarju wal aura bimaana, ina maana moja. Alfarju wal aura ina maana moja. Na mwanamke auratul mar'a, tupu ya mwanamke ni jamiu jasadiha au badaniha, ni mwili wake wote, illa alwajha walkaffain, isipokuwa uso na vitanga viwili vya mkono kwa mwanamke, hiyo sio uchi. Lakini sehemu zilizobakia zote kwa mwanamke hesabiwa ni uchi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema wahafidhat farjaha, akahifadhi uchi wake. Uchi unaokusudiwa si uchi ule mkubwa. Uchi ziko aina mbili, kuna tupu kubwa na tupu ndogo. Tupu kubwa ni ile ambayo kwamba inaoleta natija katika kizazi.
Tupu ndogo ni hizi ambazo kwamba si uso wala si vitengele vya mkono. Sasa mwanamke, la kusikitisha, utakuta atajihifadhi sehemu nyingine, lakini nyingine amejiachilia wazi, ambayo ni makosa, hajaingia katika hii hadithi huyu. Leo ni wangapi katika wanawake ambao kwamba wajisambaza katika mitandao wakiwa katika hali ya uchi? Tukisema wako uchi, utakuta mwanamke ajisambaza katika mitandao, katika TikTok, katika Facebook, katika Instagram, katika YouTube na katika application nyingine, nyele ziko wazi, shingo iko wazi, pengine amevaa nguo ambayo kwamba si za heshima. Zote hizi zaonyesha, pamoja na kwamba amefunika ule uchi wake mkubwa, lakini zile uchi nyingine zote ziko wazi. Huyu mke huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maadamu hajahifadhi uchi wake hatoingia peponi. Wa hafidhat farjaha, akahifadhi uchi wake. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake. Kumtii mume ni kufuata maamrisho yake, kufuata anayoyataka yeye mume, lakini almuhim isiwe ni masala ya kumkhalifu au kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtii mume ni jambo zito sana, si jambo lepesi, ikhwatal iman. Mwanamume ni mzito, mwanamume ni mzito, ataka kubembelezwa, mwanamume ataka kuwekwa vizuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka vitu vinne hivi ya kwamba mwanamke atakapopatikana kwake yeye sifa hizi nne au akitekeleza haya mambo manne, basi futihat laha abwabul janna, atafunguliwa milango ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema qila laha, ataambiwa udkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia peponi kwa mlango unaoutaka wewe kuingia. Pepo ina milango nane. Pepo ina milango nane. Sasa mwanamke huyu akitekeleza haya mambo manne, atakaposali sala zake tano, akafunga inavyotakiwa, akahifadhi uchi wake, akamtii mume wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema qila laha, ataambiwa mke huyu udkhulil janna, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shi'ti, kwa mlango unaotaka wewe katika milango nane. Moto una milango saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwab. Moto una milango saba na pepo ina milango nane, pamoja na kwamba imetajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika Qur'ani hakuna aya iliyoweka saraha ya kwamba pepo ina milango nane, isipokuwa katika balagha na ufasaha wa Qur'ani katika taabiri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaona katika Qur'ani asema wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha. Ile wao katika wafutihat abwabuha, abwabul janna, ulama wanatuambia ile yaitwa wau thamania, wau yenye kumaanisha nane. Katika lugha ya Kiarabu, katika ukisoma masala ya nahwu, kuna mlango waitwa babul wawat, mlango unaohusika na wau, wau listinaf, wau latfi, wau qasam, na kuna wau athamania. Wau thamania ni gani? Katika uslub na kanuni za wanavyuoni wa lugha ya Kiarabu ni kwamba hutumia wanapohesabu majina yakifika nane, 1, 2, 3, 4, wasema wahidun, ithnani, thalatha, arba, khamsa, sita, saba. Wakifika thamania hawasemi thamania, husema wa thamania, uslubu wao. Ama wakitaja neno thamania hulitia wao. Sasa ile wao katika lugha ya Kiarabu yaitwa wao thamania, na ndio utaona imetumika katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma. Ile thamania imeingia wao, ile wao yaitwa wao thamania. Hii ni kwa wale ambao kwamba wamepitia masala ya nahwu na lugha, atakuwafahamu masala kama haya. Ziko nyingi ndani ya Qur'ani, hata katika suratul Kahf, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna khamsatun wa sadisuhum wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum. Huna ile thamin wameitia wao, ile wao yaitwa wao athamania.
Wau yenye kujulisha nane. Na hata katika majina vile vile wanapohesabu majina, likifika jina la nane utakuta Waarabu huweka wau, ile wau yaitwa wau thamania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim, katika kutaja wale wanawake bora, asema asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna. Kisha kaanza sasa muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin, ya nane wa abkara. Ile wau katika lugha ya Kiarabu yaitwa wau thamania, ya kuhesabu kwamba hii ni ya nane, na hutumika ndani ya Qur'ani, ziko nyingi sana. Ukirudi tena katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema at-taibun al-abidun al-hamidun as-saihun ar-raki'un as-sajidun al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkari. Ukihesabu ile wao utakuta ni wao thamania. Lile neno la nane katika Qur'ani utaona limewekwa wao, wannahuna 'anil munkari, likawekwa wao kwa sababu ile ni wao thamania. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta balagha hii na uslubu huu kuonesha utamu wa Qur'ani wakati utakapoifahamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba mwanamke atakaposwali sala zake tano, akafunga mwezi wake mtukufu kama inavyotakiwa, akahifadhi uchi wake na akamtii mume wake, qila laha, ataambiwa mwanamke huyu, udkhulil janna, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shi'ti, katika mlango unaotaka wewe katika ile milango nane ya pepo. Mwanamke amewekewa masharti manne peke yake, ambayo masharti haya baadhi yake hata mwanamume pia yamhusu, si mwanamke peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha kwamba mwanamume ana daraja kubwa sana, akasema lau anni au lau kuntu amiran ahadan an yasjuda lighairi llahi la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, lau ingekuwa mimi naweza kumwamrisha mtu kumsujudia asiyekuwa Mungu, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, kwa daraja na fadhila aliyokuwa nayo mwanamume. Mwanamume ni kiumbe ambaye kwamba amebeba daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona mwanamke anapotoka katika nyumba ya wazazi wake akiolewa akaingia katika nyumba ya mume, ile radhi ya wazazi imetoka imeenda kwenye radhi, imeenda kwa nani? Kwa mwanamume. Inakuwa sasa radhi ya yule mke iko kwa nani? Kwa yule mume. Daraja kubwa sana alionayo mwanamume. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa kuweza kutatua matatizo ya ndoa ni taatu zaujati li zawjiha, ni mke kumtii mume wake. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wasallama amemkataza paka mwanamke kutoa chochote kilichokuwa ndani ya nyumba isipokuwa kwa ruhusa ya yule mume. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tunfiqu imra'atun shay'an min baiti zawjiha, mwanamke asitumie chochote katika nyumba ya mume wake, asitoe kitu chochote illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa ya mume. Mwanamke amekatazwa katika sheria kutoa chochote katika nyumba yake kukipeana isipokuwa ruhusa ya mume. Lakini hapa kuna ufafanuzi kidogo. Katika nyumba wanaoishi mume na mke kuna mali aina mbili. Kuna mali ambayo kwamba ni ya mke ambayo mume hana shia nayo, alafu kuna mali ya mume, alafu kuna mali ambayo kwamba ni mushtarak, wameshare wote wawili washirikiana. Sasa katika hadithi hii yaeleza mali ambayo kwamba wameshirikiana baina ya mume na mke, au mali ambayo kwamba ni hasa ya mwanamume. Lakini mwanamke kama yeye mwenyewe mali ni yake yeye mwenyewe, ameipata kwa jasho lake, ana haki ya kutoa wala hakuna tatizo lolote. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha daraja ya mume akasema, la tunfiqu almar'atu au la tunfiqu imra'atun shay'an min baiti zawjiha illa biidhnihi, mwanamke hafai kutoa kitu chochote nyumbani kukipeana isipokuwa kwa ruhusa na idhni ya mume wake. Sahaba huyu amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Wala taam, hata chakula pia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, dhaka afdalu amwalina, hicho sasa ndo kitu bora katika mali yetu. Mali ambayo kwamba ataipata mwanadamu, hakuna mali bora kuliko chakula. Wewe hizo mbio zote unazorauka alfajiri mpaka jioni, watafuta nini? Watafuta lukma, watafuta tonge la kula. Lau wewe Mungu atakujalia kila kitu akunyime chakula, faida ile mali ni nini? Umemiliki majumba, umemiliki ardhi, umemiliki magari, umemiliki kila kitu, lakini Mungu akunyima kula, itakuwa ina faida gani? Huwezi kustarehe na kuenjoy na zile mali zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dhaka afdalu amwalina, hicho chakula ndiyo mali yetu bora zaidi katika hizo mali tunazozimiliki. Ikhwatal iman, vile vile ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallama amemkemea mwanamke ambaye kwamba ataitwa na mume wake kwa ajili ya kustarehe naye, mke kama yule akakataa. Mke amekataa kuitika mwito wa mume wake. Mume amtaka mke wake kwa njia halali, ni mke wake, lakini mke yule kwa sababu pengine za msingi au zisizokuwa na msingi, ukaona mke yule amekataa na akamkatalia mume kama yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha daa ar-rajulu zawjatahu au imra'atahu, mume atakapomtaka mke wake kustarehe naye, faabat, yule mke akakataa, fabata ghadbana alaiha, mume yule usiku mzima amelala, lakini ilhali ya kwamba ana hasira na mke wake, ana kinyongo na mke wake kwa kumkatalia. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke yule malaika usiku mzima wamteremshia laana, wamemkasirikia. Malaika humkasirikia na kumlaani mwanamke yule hatta tusbiha, mpaka kuingiliwa na asubuhi. Usiku mzima anapata laana za malaika. Angalia daraja ya mume kwamba paka ukimkatalia katika starehe wapata laana za malaika. Kwa hiyo msingi wa kwanza, ikhwatal iman, kutengeza ndoa yako ni mke kumsikiza mume wake, taatu azawjati li zawjiha, mke kumsikiliza amri za mume wake. Na vile vile wa bila aks, kunao mambo ambayo kwamba wahitaji kushare na mke wako. Usijione wewe ni mume basi ndio umemiliki kila kitu, ika kauli ni yako. La, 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 la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishauriana na wake zake, wakikaa kikao, tufanye nini, tufanye vipi na vipi, pamoja na kwamba amri ni yake. Hii ni uzuri katika kujenga na kuimarisha ndoa yako. Jambo la pili, ikhwatal iman, ni as-sabru ala al-adha, kusubiri udhia utakaopata katika ile ndoa. Ndoa imekusanya vitu viwili tofauti, tabia mbili tofauti. Wewe umekuja umeletwa na tabia zako, na yule mke naye ankuja na tabia zake. Sasa kuja kuzicombine hizi tabia huwa kuna mtihani mkubwa mpaka kuja kupatana. Na ndio ukaona ulama wanatuambia siri kubwa iliyoko katika ndoa kukagawanyizwa. Ndoa nyingi sana zikifungwa, chunguza, hakuchezi, yani hakutolei kitu zaidi ya halua na kahawa au tende na kahawa. Kuna hikma gani? Ulama wanatuambia hikma iliyoko kwenye kugawanyizwa halua na kahawa katika ndoa ni kwamba ndoa imebeba utamu na ndoa vile vile imebeba uchungu. Sasa pale unapokula ile halua ukasikia tamu, ujue kwamba mimi katika hii ndoa naingia kwenye kitu kilichokuwa kizuri. Na pale unapokunywa kahawa pale ujue basi kuna misukosuko ambayo kwamba utakuja kupatana nayo. Usione kwamba wewe ukiingia katika ndoa moja kwa moja ndio kwa starehe. La, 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 hasha wakalla. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, istausu bin nisa'i khaira, wausieni kheri wake zenu. Mwanamke ni kiumbe dhaifu, na mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa innahunna khuliqna min dhal'i, ameumbwa na mbavu jongo. Sasa fa idha qumta tuqimuhu, ukitaka kuinyorosha mbavu ile, kasartahu, utaivunja. Mwanamke ameumbwa ni kiumbe uko jongo, tabia zake ndo kaona kuna wakati mwida nkasirika na hasira humtambui ana nini, kuna wakati fulani yuko hivi, ni kiumbe hayuko sawa. Na hii kuwa ameumbwa kwa mbavu iliyokuwa jongo kwake ndio ukamilifu wa mwanamke. Saa ingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu kukiumba jongo ndio ukamilifu wa kile kitu. Mfano mdogo tu, kila mtu angalie kope zake.
Kuna kope iliyonyoka straight? La. Sasa ile ujongo wa kope ndio uzuri unaopendezesha yale macho. Lakini lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angejalia kope zako zote ziko straight kama meno ya kichana, ingekuwa watu wote kushangaa wakikutizama wewe. Mwanamke ameumbwa ni kiumbe haridhiki, hatosheki. Hatosheki na Mungu, atatosheka na wewe. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke mzuri, ana nywele nzuri, hakutosheka, ameongeza na wigi. Ameumbwa na kucha nzuri, hazikumtosha, ameenda kuongeza na kucha za kubandika. Ameumbwa na kadha wa kadha, hakutosheka, ameenda kuleta urembo ambao kwamba yeye waona ni uzuri. Sasa ikiwa mwanamke hakutosheka na kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uzuri aliopewa, hivi atatosheka na wewe? Ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema wanawake yukthirna al-ashira au afwan yakfurna al-ashira, wapenda kukufuru neema wanazofanyiwa na waume zao. Wewe mwanamke waweza kumfanyia khairati miaka yote, hakosa siku moja. Mwaka mzima wewe wamfadhili, wampatia kheri, lakini ukakosa siku moja, utasikia mara aitu minka khaira, sikuona kheri yoyote kwako, ulinifanyia nini wewe? Yapi ulionifanyia? Sasa mwanamke ameumbwa ni kiumbe dhaifu, yatakana watu wawe na subra katika kuishi na mwanamke. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema istausu bin nisa'i khaira, wahusieni wanawake kwa kuambia maneno ya kheri, wanyorosheni kwa maneno mazuri, waambieni maneno ambayo kwamba yatawaongoza katika maisha yao. Ndio kaona Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu asema an-nisa'u aura, wanawake ni kama uchi, fahfadhuha fil buyut, wahifadhini kwa kuweka majumbani. Wanawake ni kama uchi, wahifadhini kwa kuwaweka majumbani. Ni uchi kwamba wanawake ni kasoro, wana kasoro nyingi sana. Kasoro zile fahfadhuha fil buyuti, ni kwamba muwastiri na kasoro zile. Mke wako akiwa na kasoro usiende kumtangazia, si suluhisho kwenda kutangaza aibu na siri za mke wako. Mke wako ni kiumbe ana madhaifu mengi sana, kama ambavyo kwamba sisi wanaume pia tuna madhaifu yetu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tuwahusie kwa kuwaambia mambo mazuri. Saidina Umar asema an-nisa'u aura, wanawake ni kama uchi, kwa hiyo wahifadhini uchi zao kwa kuwahifadhi wapi? Majumbani, kwamba msitoboe na msieleze zile kasoro zao. Wadau dhufahunna bisukut, na mutibu udhaifu wao kwa kuwanyamazia. Mwanamke ukikosana naye, pengine katika jambo dogo mmekosana, ndio yule mmoja ilitokea khilaf baina yao, baina mume na mke, mambo tu ya kawaida ya ndoa, mke akakasirika, akamwambia mume wake, afadhali mimi ningeolewa na shetani kuliko kuolewa wewe. Mume gani bana? Mume gani wewe? Mimi afadhali ningeolewa na shetani. Na hapa ndo wakati mgumu, na ndio wakati ambao kwamba sheitani ana fursa kubwa ya kutia sumu ya ugomvi kati ya wanandoa. Saidina Umar asema dauhunna bisukut, watibuni kwa kuwanyamazia. Waweza ukatukanwa wewe ukatukanwa, si kwamba basi wewe ni mume una uwezo ukampiga mke wako, ukamdhuru mke wako, ukamtukana mke wako. La, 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 la. Mwanamke hajibiwi hivyo, ndugu Muislamu. Dauhunna bisukut, mnyamazie, kaa kimya, mwache mpaka akitulia, mwambie hivi ulivyofanya mke wangu si jambo zuri. Ndio kaona yule mwanamke mmoja alikosana na mume wake, akamwambia mimi afadhali ningeolewa na shetani. Ni hasira hutokea, bora mimi ningeolewa na shetani. Mume naye hasira zikampanda, akamwambia ni kweli maneno yako, lakini Mungu ankataza ndugu kuoana. Si umeona sasa? Fa inna an-nara bil'udaini tudhka wa inna al-harba awwaluha kalamu. Moto siku zote huwashwa na kuni mbili, kuni yenye moto na kuni isiyokuwa na moto, zikishikana basi ndo pale moto ukaanza kuwaka vizuri. Sasa fa inna an-nara bil'udaini tudhka wa inna al-harba awwaluha kalam. Saidina Umar radhiallahu anhu asema yanbaghi lirrajul, yanbaghi lirrajuli, yatakiwa kwa mwanamume an yakuna fi ahlihi kasabii, awe kwa mke wake ni kama mtoto mdogo. Wewe mtoto mdogo akilia utafanya nini? Utamnyamazisha. Unataka nini mwanangu? Nikununulie nini? Nikufanyie nini? Haya ndio unaotakiwa uishi na mke wako. Mke uishi naye, Saidina Umar asema uishi naye kasabii, kama mtoto mdogo. Yule mtoto akilia utafanya kila namna kuweza kumnyamazisha.
Atulize kile kilio chake. Akasema fa in kana fil qaumi kana rajula, lakini mume huyu huyu anaishi na mkewe kama akaamiliana naye kama mtoto mdogo. Mume huyu huyu in kana fil qaum, anapokuwa sasa mbele ya watu wanaume wenzake, kana rajula, pale sasa anaisawana kana ni huyu ndio mume. Mume si kumpiga mke wako, nguvu si kumdhalilisha na kumtesa mke wako, ikhwatal mu'minin, ikhwatal al-amajid. Kwa hiyo siri ya pili ya kufanikisha ndoa yako ni kuwa na subra katika ndoa kama ile. Siri ya tatu, ikhwatal iman, ni husnul ishra. Husnul ishra ni tangamano nzuri, kuishi vizuri na mke wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wake zenu kwa uzuri. Ishi na mke wako kwa uzuri. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye kwamba ni kwa mke wake. Sisi tutafuta ubora kwa marafiki, tutafuta ubora kwa matajiri, tutafuta ubora kwa watu wenye vyeo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mbora wenu ni yule ambaye kwamba amekuwa mtu bora kwa mke wake. Kila mmoja ajijua vipi aishi na mke wake, kila mmoja ajijua vipi yatangamana na mke wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliyekuwa bora kwa mke wake. Wa ana, na mimi, khairukum li ahli, ni mbora wenu kwa mke wake wangu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallama katika tangamano lake alivyomuoa Sayyidatina Khadija radhiallahu ta'ala anha, hakuoa mke mwingine yoyote. Na hii ndio hoja kubwa pengine wanaoipenda wanawake. Wewe hufai kuoa bana, kama kweli wataka, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alimuoa Bi Khadija, hakumuolea mpaka alipokufa. Kwa hiyo subiri mimi mpaka nife na wewe ndio ufanye nini? Ndio maneno yanayozunguka kwa wanawake, waona pengine ndio hujja, lakini hawajui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Ile wewe kwenda kutafuta mke wa pili ni kwamba yule mwanamke hajakusanya zile sifa nne. Idadi ya kuoa wewe wanawake wanne bana. Na hapa mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke huolewa kwa sifa nne. Limaliha, huolewa kwa sababu ya mali yake. Waweza kuoa mwanamke mashallah na mali, lakini amfeli uzuri, ukimwangalia sura kama jabali, waliyadh billah. Sasa itakuwa wewe pengine wastafidi na yule mwanamke kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ya mali, lakini upande wa uzuri hana, ukatafuta mzuri wewe. Ama ukamuoa mwanamke lihasabiha, kwa sababu ya cheo chake. Pengine mwanamke yule ana daraja katika serikali au ni mkubwa fulani katika jamii, ukaathirika na ule ukubwa ukamuoa, lakini akakosa mengine katika haya, ikawa sasa lile pengo lilokosekana watafuta kulijaliza wewe. Na mwanamke huolewa vile vile kwa sababu ya uzuri wake. Sasa ule uzuri pia husababisha wewe umemuoa kwa sababu uzuri ni mzuri, uko mwani kila siku wa kuomba, utatafuta mwenye pesa, utafute kutoa huku tie huku. Sasa mwanamke huolewa kwa sababu hizi nne. Ya nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walidiniha, na kwa sababu ya dini yake. Waweza kupata mwenye dini akawa hana uzuri, hana mali, hana cheo. Sasa ukaona wewe huyu Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, Mtume hakumuolea kwa sababu sifa zote nne anazo. Kuna dharura gani atafute mwingine? Ikiwa ni utajiri, Sayyidatuna Khadija ndio mwanamke wa kipekee aliyesababisha dini ya Kiislamu ikapata nguvu. Sayyidatuna Khadija ndiye aliyemuinua Mtume sallallahu alayhi wasallam katika da'wa. Uzuri anao, cheo. Sayyidatuna Khadija katika wale viongozi wa Kikureish, katika nasaba kubwa, hasab, anao nasaba. Sasa sifa zote, uzuri anao, dini anayo, mali anayo, kila kitu anacho. Mtume hakuwa na dharura pale kwenda kuongeza mke kwa sababu mapengo yote yashajazwa. Lakini alipofariki Bi Khadija, akaingia sasa bahari nyingine ya kuoa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo wewe unao ruhusa, sheria imekuruhusu ikiwa una uwezo, ushamweka vizuri wa kwanza, nenda katafute wa pili kama una uwezo. Huna uwezo, shika sunna Mtume akubakia na Bi Khadija mpaka ung'ang'ane naye. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khairukum, mbora wenu, khairukum li ahlihi, ni yule aliyekuwa bora kwa mke wake. Wa ana, na mimi, Khairukum li ahlihi, ndio mbora wenu kwa mke wangu. Na ndio kaona Sayyidatuna Aisha asema wakati alipokuwa akieleza namna anavyoishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, aishi namna gani? Asema sabaqani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasabaqtuhu, nilishindana na Mtume sallallahu alayhi wasallam mashindano ya mbio. Angalia, ashiruhunna bil ma'ruf, ishi na mke wako kwa uzuri, ishini na wake wenu kwa uzuri. Mtume ashindana na mkewe Aisha. Sayyidatuna Aisha asema nimeshindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbio, fasabaktuhu, nikamshinda mashindano ya mbio. Leo wewe waona aibu, waona haifai, waona haya kutoka na mke wako na watoto wako kwenda lighthouse kupumbaa, mkakaa mkaangalia mandhari mkapumzika. Ah, nitaenda vipi bwana, haifai bwana. Wewe kwenda kupumbaa na mke wako, na hili ni jambo la mubah, la faha, halina mushkil. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashindana mashindano ya mbio na Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, asema fasabaktuhu, nikamshinda. Thumma sabaqani, kisha tukashindana tena mara nyingine, fasabaqani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanishinda. Wakati gani Sayyidatuna Aisha alimshinda Mtume? Wakati bado ni mdogo, bado ni mwembamba na mwili wake ana mbio, ajiweza. Lakini wakati wa ashakuwa mama, ashakuwa mtu mzima, ashakuwa nyama zimejaa mwilini, mwili ametia mwili. Alivyoshindana tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshinda. Alipomshinda nini? Mtume hakumuenjoy, hakumgoa, hakumdharau. Mtume sallam akamwambia hadhihi bitilka, hii mara ya pili nimekushinda, nimeilipiza ile mara ya kwanza ulivyonishinda. Sisi tunao muamala huu na wake zetu, takana tuwape wake zetu maneno mazuri, tutakana tuishi nao kwa njia nzuri. Ikhwatal iman, sababu ya nne inayopelekea ndoa kuwa madhubuti ni atasamuhu baina zawjain, kusameheana. Kusameheana ni jambo la msingi linalosababisha ndoa kuwa madhubuti na ndoa ile kudumu. Kusameheana, ikhwatal iman, ni msingi mkubwa wa ndoa, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurun rahim. Wa in ta'fu, utakapomsamehe ndugu yako, mke wako, mwenzako. Alafu hapa ni tarkul muaqabati ba'da dhambi, ni kuacha kumpatia adhabu yule mtu aliyekukosea. Mtu amekufanyia makosa, ni haki yako mlipize, hukumlipiza. Hiyo yaitwa afu katika lugha ya Kiarabu. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa in ta'fu, akasema watasfahu. As-safhu al-i'radu 'anil mudhnib. Al-i'radu 'anil mudhnib ni kutomshughulikia, kutolichukulia lile jambo ukaliona ni jambo kubwa, ni ishu umeisababisha. La, wataghfiru ay satru dhambi ba'da au ba'da ishaatihi au adamu ishaatihi, ile kustiri dhambi badala ishaatihi au adamu ishaatihi, kuistiri ile dhambi na kwenda kutoitangaza. Hii ni taksir kubwa sana. Yatakana katika wanandoa wanaposameheana wasirudishe kumbukumbu za nyuma. Ile kurudisha kumbukumbu, wewe ulinifanyia kadha wa kadha wa kadha, ile ni hatari kubwa sana ya kusababisha ndoa ikawa na misukosuko. Ikhwatal iman, wakati umetuacha. Tukimalizia sababu ya tano inayosababisha ndoa kuwa na nguvu ni al-ihtimam. Al-ihtimam, kumjali mke wako au mume kumjali mke. Wote wawili wafaa kila mmoja amjali mwenzake, na ndio ukaona ulama wanasema alhubbu qaimun ala saqain, penzi limesimama kwa sababu ya miguu miwili, saqul ihtimam wa saqul ihtiram. Mguu wa kwanza ni ihtimam, kumjali mke wako. Ya pili ni ihtiram, kumheshimu yule mke wako. Ikiwa litakosekana moja katika, fa idha fuqida ahaduhuma, moja litakapokosekana, basi linakuwa fahuwa hubbun a'raj, linakuwa penzi kiguru. Na ndio kaona ulama wanatuambia alihtimam yasna'u ay alaqatin mahma kanat mustahila, ile kumjali mtu, kumshughulikia mara kwa mara inajenga mahusiano mazuri, hata kama ilikuwa ni mustahili wewe kuwa na uhusiano naye. Ilikuwa ni jambo haliwezekani, imekuwaje? La, kwa sababu ya ihtimam, kumjali. Walihmal yaqta'u ay alaqatin mahma kanat qawiyatan, na ile kudharau, kuignore Inavunja uhusiano, hata kama uhusiano ule ulikuwa na nguvu kiasi gani. Ikhwatal iman, ni mengi ya kuzungumza, isipokuwa wakati haututoshi. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha wa tahhirna biha qalban wa jisman ruha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.